Kwa siku 19 sasa, watazamaji wa habari na vipindi vya Citizen, NTV, QTV na KTN wamekuwa kwenye kiza ambacho hakijawahi kushuhudiwa. Kiza hicho kikiwa zawadi ya siku ya Valentino kutoka kwa serikali na halmashauri ya mawasiliano ambacho kilijitokeza kama mchele kwenye runinga. Yote haya kwa madai ya uhamiaji kutoka mfumo wa analojia kuhamia mfumo dijitali.
Mnaweza kuwa mfanye sasa ni serikali versus serikali.
Maafisa wa CAK wakivamia mitambo ya utangazaji ya stesheni hizo huko Limuru, kuzima na kubeba mitambo hiyo, na hivyo kukatiza usambazaji wa vipindi kwa asilimia 80 ya wananchi wanaoenzi Citizen, NTV, QTV na KTN. Hali hii ikiwatosa mamilioni kwenye mahangaiko ambayo hayajawahi kushuhudiwa katika historia ya uhuru wa vyombo vya habari nchini. Wamiliki wa vyombo hivi wakisisitiza kuwa uhamiaji umeendeshwa na unaendelea kuendeshwa visivyo. Lakini hakuna lisilokuwa na mwisho. Subira ya watazamaji ikivuta heri, matangazo ya stesheni hizi yamerudi leo tena kwa kishindo. Wamiliki wa stesheni hizi wakiwahakikishia watazamaji kuwa watapigana jino na ukucha kuhakikisha kuwa kutizama televisheni kunasalia kuwa uhuru na bila malipo. Kwa minajili hii, mikakati ya kuhakikisha kuwa wananchi wanazidi kupokea vipindi vya vituo wanavyovienzi bila kufyonzwa inaendelea na visanduku vya kusambaza vipindi vya vituo hivi viko njiani. Ingawa mengi ya masuala ambayo yaliibua utata kuhusiana na uhamiaji huu hayajatatuliwa, na haswa swala la haki miliki ya vipindi vya stesheni hizi na hakikisho kuwa vipindi vyao havitahitilafiwa na wasambazaji wanaowatoza wananchi ada ya kutizama televisheni, wamiliki wa vyombo hivi wanazidi kupigania haki hii. Kwa watazamaji wetu, karibuni nyumbani na asanteni kwa kuwa na imani nasi. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.